Okay, kampuni ya nyanya tayari imeshazinduliwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi, Mheshimiwa Harub, na hapa tupo naye mbele yetu, tunazungumza naye mawili matatu. Hongereni sana kwa juhudi kwa vijana mnazofanya.
Asante sana, nasi tunawapongeza pia kwa kuja kuunga mkono jitihada hizi.
Nashukuru sana. Speech yako ya maneno mengi sana kwa namna ulivyowakomboa vijana kutumia Mimi na Wewe kama foundation fulani. Lakini katika engo ya unazungumzia, ulizungumzia issue ya wasanii wa Zanzibar sasa watumie fursa hii kuweza kujikwamua na kuacha kulalamika. Ulikuwa unamaanisha nini hapo?
Nilivyokuwa naongea hilo nilikuwa nina maana kwamba kwa sababu mbali na kuwa nimekuwa mlezi wa vijana wote, lakini kwa wasanii wa Zanzibar wa kizazi kipya mimi pia ni mlezi wao, kwa sababu wana umoja wao wa Zenji Flavor Unit unaitwa ZFU, na mimi ndio mlezi. Kwa hiyo kwa sababu ya kazi hiyo ya ulezi nimelazimika kuwakumbusha wajibu wao katika fursa hii mpya iliyojitokeza katika nchi yetu. Kwa hiyo wao waitumie vizuri fursa hii, wasikae kulalamika, badala yake watumie muda mwingi kuona namna gani wanatumia fursa ziliyopo. Kwa hiyo niliwakumbusha wajibu wao katika kulitekeleza jambo hili.
Unadhani tukiachana na hii changamoto ya kulalamika, lakini wasanii wenyewe labda kuna changamoto nyingine zinawakumba, tukiachana na hizi za kusapotiwa, lakini kabla hujasapotiwa inabidi kwanza ujisukume mwenyewe. Hili likoje kwa upande unapoona wasanii?
Sio tu kwa wasanii, niseme kwa nafasi yoyote ile. Hata mimi mkuu wa mkoa nikishakuteuliwa, sio kuwa tena nikae kwenye kiti na kuzunguka tu, hapana. Napaswa kujiongeza, nijiongeze ili kusudi niweze kutimiza wajibu wa watu. Kunakuwa na matumaini mengi. Nikishakuteuliwa mkuu wa mkoa, kuna matumaini ya aliyeniteua Mheshimiwa Rais, kuna matumaini ya wananchi nao wasimamia, kuna matumaini ya wale ndugu jamaa na marafiki. Hayo yote hayatawezekana kama mimi sijajiongeza. Kwa hiyo hili ni jukumu lao la moja kwa moja, wasanii wajiongeze, wasibaki pale walipo siku zote. Unaangalia siku zote mahala gani kuna fursa, vipi unaweza ukaitumia fursa hiyo. Hilo ndio jambo la msingi sana. Kwa hiyo wao wasanii nimewakumbusha huo wajibu wa kujiongeza, kwa sababu ni kwamba nahisi kutokezea kwa hii fursa, wasipoichangamkia wakaitumia, basi wanaweza wakajikuta kuwa wanaitumia watu wengine na wao bado wapo hapa hapa. Hiyo ndio dhamira yangu kuu.
Mheshimiwa bado ni kijana, kijana mwenzetu, namaanisha hivyo kwa sababu marehemu Ruge alikuwa ana kauli yake anasema kijana ni yule mtu ambaye bado ana nguvu ya kutekeleza zile ndoto zake ambazo anaziona bado hajazimaliza. Na wewe bado ni kijana kabisa, una malengo makubwa kwenye siasa na kila jamii. Kwenye kazi zako, changamoto gani kubwa ambayo umekutana nayo katika majukumu ya kawaida?
Changamoto kubwa mimi kwenye upande wa kazi zangu ni kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanapenda kubeza yale ambayo yanatendeka, na wengi wa hao wanaobeza yanayotendeka ni wale ambao wao hawatendi. Ni jambo gumu, yani kutafsiri ni shida. Changamoto kubwa, kuna baadhi ya viongozi wenzangu wanabeza yanayotendeka, lakini wao wenyewe hawatendi. Kwa kutokutenda kwao, wale wanaotenda wanaona kwao ni vikwazo. Kwa hiyo hii ni changamoto kiasi fulani, lakini hainipi shida, nina uwezo wa kuimanage. Hainipi shida na wala siwafikirii. Naendelea kutimiza wajibu wangu, ninachozingatia sheria, kanuni, miongozo ya serikali, mimi nasonga mbele.
Nini kinakusukuma? Nguvu unapata wapi? Tukiachana na ukuu wa mkoa ambao kuna ile nguvu ya ndani binafsi.
Mimi naamini sana Mwenyezi Mungu, na kwa kumwamini Mwenyezi Mungu siamini kuwa kipo kitakachonikuta ambacho Mungu hakukipanga. Kwa hiyo wala siamini kwamba labda nitaondolewa U-Kuu wa Mkoa kwa sababu ya kutekeleza majukumu yangu. Hapana. Na katika kitu ambacho kwangu kwenye akili sipati muda wa kukifikiria sana kuondolewa kwenye nafasi ninayofanyia kazi, kwa sababu hii ni ya kwetu sote. Nikianza kujifanya ni ya kwangu, nitaanza kukosa hata fikra za mambo mengine makubwa sana. Kwa hiyo mimi kinachonisukuma kwa kweli ni ule moyo. Nina moyo sana wa kazi. Kazi yoyote unayonikabidhi, sio tu ya U-Kuu wa Mkoa, ukisha kunikabidhi, ninachotamani ni kuitekeleza kwa ufanisi zaidi. Hicho ndicho kinachonisukuma. Sipendi kushindwa na siwezi kushindwa. Mimi ninajiambia siku zote kwenye vocabulary zangu Neno haiwezekani halipo. Hakuna kitu hakiwezekani. Hicho ndicho ninachoamini. Kwa hiyo kinanisukuma sana kuweza kutimiza ndoto nyingi.
Quotes yako ya mwisho unaweza ukatupa tukalala nayo, ni quotes gani ambayo unapenda kuitumia?
Inategemea, sio kila mahali kuna code moja. Kwa sasa au kwa hili ambalo tumekuja nalo leo hii, nawakumbusha tu vijana kwamba tusibweteke, tufanye kazi. Asante sana.
Hongera sana.
Nashukuru.